Hey, mambo vipi guys? Mi naitwa Justin Shedi kutoka JJ Family na leo narekodi kwa kuibiaibia kwa sababu I'm so excited sana. Muda mrefu sana mke wangu amekuwa akiniambia naomba unipeleke KFC nikale kuku, nimemisi kuku wa KFC, lakini nimekuwa nikichenga chenga hapa na pale kwa sababu ya ratiba. Sasa tunakaribia kusafiri na amekuwa akilalamika kwamba mpaka tunasafiri na tutakaa muda mrefu huko tunakoenda, haujanipeleka kwenda KFC na huko tunakoenda hakuna KFC. Sasa leo hajui kwamba mimi namsurprise. Sasa hivi unaniona naibiaibia kwa sababu ameenda dukani, ameenda kununua vitafuno tupate chai, na baadaye anajua tuna ratiba ya kwenda kanisani. Actually tunaenda kanisani kweli, kuna ibada. Lakini hajui kwamba kwenye hiyo ratiba mimi nampeleka KFC baada ya ibada. Kwa hiyo sasa hivi nimeandaa hii intro ili asiweze kujua kinachoendelea, kwa sababu akijua itakuwa so surprise tena. Kwa hiyo tukishatoka pale ibadani namwambia, "Hey mama, tuenze tu KFC." Au naweza nikampeleka kabla ibada. Lakini kabla ibada anaweza akashtukia kwamba unanipeleka wapi. Sasa sijui nimpeleke KFC ya Mlimani City, ile naonaga ina watu wengi na imezoeleka sana. Kuna KFC nyingine iko nje ya Mbezi Beach, ukishuka kama Africana, ukishuka kule chini, I don't know. Kuna KFC nyingine mpya imefunguliwa maeneo ya Victoria pale, nimeiona jana. Sasa sijui nimpeleke ipi, lakini hebu niambie sehemu ya comment, KFC gani nimpeleke kama unapendelea mambo ya KFC. Lakini sasa hivi wacha aje, tunaendelea na ratiba kama kawaida na simwambii chochote. Guys, mtaniambia mwisho wa siku kama nimepatia hii surprise au nimezingua. Kwa hiyo ngoja tumsubiri, utamuona anavyotoka dukani hapa, hajui hili wala lile. So fun kumsurprise mtu. Okay guys, kamera kama imekaa vibaya mtanisamehe sana. Usisahau kusubscribe channel hii guys, usisahau kusubscribe, kuna mambo mengi yanakuja, utaenjoy. Nimezoea kumpiga picha anavyoingia, kwa hiyo hajui kama. Ondoka wewe.
Yuko kazi na iendelee.
TANESCO ndio kwanza hivi?
Ndio wako si mdau tu ule kule wamekata umeme. Na hizi kuna nguzo sio wanairekebisha.
Kwa hiyo inawezekana umeme ukarudi tena.
Eh, ndio karudi muda si mrefu. Na mgari wao ule kukatakata umeme. Sijaona kama amekuja wengi. Kwanza kama tatizo labda ndogo.
Anaweza kama anarekebisha tu afu unarudi tena. Usiporudi mbona leo kazi? Sema na hivi na vimvua mvua hivi.
Eh.
Matatizo yanakuwa mengi.
Au sio kwa nini?
Kwa mtu akusuka amekwambia?
Kesho asubuhi ndo atakuwepo. Leo anasema leo nitakudanganya. Leo naweza nikachelewa na hali yako hiyo inaweza kukusumbua. Nimerudi njoo. Na hebu tena unaniambia zoni kanisani. Naogopa nisije nikaja kwa kuchelewa nikakuchelewesha kanisani. Kwa hiyo hakika zaidi ni kesho. Naambia kesho nafungua saa ngapi? Akaambia kesho mapema sana ili nianze na wewe.
Guys, yupo ndani hapa. Nachotaka, umeme umekatika, kwa hiyo hapa nachotaka nifanye, nataka nijifanye kwamba kuna mtu anataka tukaonane Mlimani City, kwa sababu baadaye nimeona simu zitazima charge na tutashindwa kurekodi. Kwa hapa nataka nimwambie kuna mtu yupo Mlimani City anataka tukaonane, kwa hiyo anisindikize ili tukitoka huko tuende kanisani, asijue kwamba nikienda huko nataka nikamsurprise KFC. Sasa hivi yuko ndani ameingia bafuni, ngoja nirekodi haraka haraka kabla hajatoka. Kwa hiyo nitajifanya naongea na simu kwamba kuna mtu amenipigia tukutane Mlimani City na yeye anisindikize. Ameshatoka. Safi safi bro. Amna, niko nyumbani. Hata hivyo umeme wenyewe umekatika. Amna, kwa leo sitaweza kuzirekodi kwa sababu nilijua nitaiandaa leo afu ni post, lakini nimeweza sijaweza maana umeme umekatika. Yaani kama nilivyokuambia baadaye naenda kanisani. Baada tunaingia saa 10. Kwamba sasa nikiangalia hapa maana sasa hivi ni kama saa 7 inaelekea dakika 40 hivi.
Ngoja kwanza nimuulize. Na yaani siwezi kukosa kanisani bwana. Yaani ratiba tunaingia saa 10, sasa sijajua kutoka hapo sasa ndo siwezi kusema. Sawa. Hey. Nani? Saa hizi saa 7. Unaweza ukaja kanisani mwenyewe, mimi kuna mtu nilikuwa naye. Kwa hiyo naona naye pale maeneo tuseme Kivulini au Mlimani City pale.
Kwa ajili ya
Asi yule jamaa jana nimeenda kuonana naye, ameniambia kwamba kuna yeye maana yule boss jana tulivyoona naye alituambia kwamba tutengeneze video zile alizotuelekeza. Sasa mimi nimeshindwa kutengeneza. Jamaa ndo anataka niambie basi. Alijua kwamba mimi nimetengeneza ili tukae tuziangalie ili tuzitume. Sasa mimi sijatengeneza, umeme umekatika. Ndo akasema basi kama unaweza njoo tuonane ili wewe tuiangalie ambayo mimi nimeitengeneza. Alafu kama kuna marekebisho kama nini tufanye ili tusimwambie tumeifanya yote kwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo amesema kwa sababu yeye anakaa maeneo kule juu kule, akasema nje rahisi tukutane pale maeneo ya Kivulini. Au kwa sababu kama muda umeenda tunaweza tukaenda pamoja na onana naye tu afu tunarudi kanisani.
Sawa, mimi sina shida. Lakini sasa tupakue tule. Au chakula au tukiache cha jioni.
Tule kabisa. Wewe njaa inauma kwani?
Ah.
Basi kaa umeshaoga?
Basi ngoja nisuze vyombo. Wakati unaoga ngoja nisuze vyombo, ya maji yatanuka. Ni chapu tu, wakati unaoga nasuza vyombo, kutoka tunavaa tunaondoka.
Nguo za kuvaa. Nguo mimi navaa hizi.
Sufuria kunyoosha.
Hebu angalia kwanza kama kuna nguo ambayo unaweza kuvaa. Maana mimi hii sio chafu sana. Kwani ni chafu?
Unaishindilia tu uchafu.
Sasa nitafanyaje? Nivae nguo iliyojikunja?
Hebu begi hapa nione.
Kwa hiyo unaogopa kwamba atasema kwa nini umekuja na mke wako?
Ah, yaani sasa nikawaharibia privacy yenu.
Privacy gani na mtu aliyeoa sasa? Au mambo ya kikazi? Kwa hiyo unataka ubaki au?
Jamani, mimi nimeuliza.
Mimi najiamini kwamba sinaenda na mke wangu jamani, kwa nini? Kwa hiyo hilo kama yeye atakuwa na nani? Na of course hatuendi kwamba sisi tuna discuss, ni kwenda kuiangalia tu kazi.
Tukitoka hapo tunatembea mdogo mdogo narudi Mwenge. Maana Kivulini pale au Mlimani City na Mwenge sio mbali. Au utaangalia na muda.
Tutaangalia na muda wenyewe. Sema ndo tuwahi ili tuwe in control na muda. Maana tukisema kwamba tunaenda sijui nini afu tuchelewe.
Haya, mimi nikimaliza hapa sina kingine.
So guys, yupo ndani anaoga na mimi nimeshajiandaa. Sasa hapa nimeona ya Mlimani City inaweza ikawa mbaya. Naweza nikamwambia nataka tuende ile ya Morocco mpya ambayo imefunguliwa. Najua hiyo hajai kwenda. Ameamini na hapa anajua tunaenda kukutana na mtu. Kwa guys, sijui kama nitaweza. Yuko excited lakini alikuwa na sita, anasema kwamba huyo mtu atafurahi kama mna business meeting. Guys, kwanza naonekana vipi na hizi ndevu? Nimedhamiria, nimesikia kwamba mjini ndevu kila mtu lazima awe nazo. Kwa nataka nizifuge japokuwa wife hapendi. Kwa leo nitaenda kunyoa lakini sitanyoa ndevu. Nataka niziache nione zitaishia wapi. Guys, I'm so excited. Lakini nawaza tukishafika pale nitarekodi vipi? Oh, anyway, nitajua. Kwa hiyo naweza nikampeleka ile ya Morocco kwa sababu sipendi mambo yawe mengi na nini. Yeah. Anatoka bafuni guys. Ameenda kuoga ndo anatoka sasa hivi. Wacha nirudishe kamera asije akanishtukia. Hello, Miss Jackie. Unajisikiaje kuondoka na baba mchana wa leo?
Eti mchana wa leo. Ah, very good.
Huh?
Yeah.
Umependeza vizuri kabisa.
Na kilemba changu eh?
Ipo vizuri. Wewe ni mrembo, uhitaji kilemba kukusupport. You are just beautiful the way you are.
Ah.
Eh. Huh? Acha bwana. Baba na mama wametoka mchana wa leo. Kwa hiyo hapa tungekuwa na mtoto angesema baba yuko wapi? Wametoka na mama.
Eh.
Alafu baba na mama wenyewe ndo sisi tunaondoka zetu. Naam. Sisi ndio hawa JJ Family. Ah, ise. Hapa najidai na kurekodi na kaka simu kama kanatunza chaji. Sasa hivi hapa kaisha chaji nishindwe kuonana na client wangu naenda kuonana naye. Unajua sometime unapoenda kwenye business meetings unaweza kaenda na mama akaona unafanya nini mjini?
Ah, sasa sema nakulia.
Unapata fedha kwa ugumu kiasi gani? Kwa sababu hii itamjengea kuwa na uelewa wa kazi ya baba, na namna ambavyo anaweza kazichunga zile mali ambazo mmechuma. So guys, tuko Morocco sasa hivi. Bahati mbaya sana nilirekodi lakini sikurekodi. Kwa hiyo mama hapa alishindwa kwa yale yote aliyozungumza, inaonekana hayajabarikiwa kuwepo kwenye video hii.
Eh.
Kwa hiyo hapa sasa hivi naenda kuonana na jamaa ameniambia yuko Vodacom, kituo cha Vodacom kwa mbele. Then baada ya hapo then tunaelekea kanisani. Na sasa hivi kamvua kanaanza. Guys, ndo tunaelekea. Kama unavyoona tunatembea jijini Dar. Sasa unavyoona hivi.
Eti mimi nimecheka, nilikuwa naangalia kidude. Usipoviangalia kwa makini vinajikuaga hivi. Nipo, sipo mbali.
Sasa twende. Ulikuwa unasema kwamba mimi kuna jambo ulikuwa unalipenda kwa muda mrefu. Ukaniambia kwamba sikupeleki KFC na leo nimekuleta KFC.
Sisi kula.
Actually nilikuwa sikutani na mtu, nimeamua tu nikulete wewe KFC.
Wapi bwana we?
Jamani, kwani hauamini surprise zangu? KFC pale guys. Lakini mrembo bado haamini. Twende.
Wewe usije kanidanganya. Ah. Mpaka nyono naagiza bwana.
Mbona leo ndo
Tafuta miguu.
miguu tu hivi. Twende kufungulie mlango. Sasa hivi. Asante sana. Wametaka kula KFC, kwa hiyo you can say anything.
Niambie sasa nichague ipi?
Yako mwenyewe mkiwa wawili.
Tuko wawili.
Tuko wawili.
Lazima na mimi nile dada. Ale peke yake.
Mteja umeleta mwenyewe. Kuna pisi tano.
Kuna?
Hii.
Kuna mchuzi daily pisi tano kwa 12,000. Haina chips lakini.
Sasa unahitaji na chips.
Hamna.
Kuku tu peke yake peke yake.
Sawa.
Yenye ikiwa na chips inakuwa 18,000.
18,000.
Au tutavimbiwa sana. Inakuwa nyingi sana, sio kavimbiwa tukashinda.
Ndio maana kuonyesha hiyo.
Kwa hiyo ni bora hii, si ndio? Ikiwa na chips inakuwa 18,000. Ikiwa haina chips inakuwa 12,000. Wewe unataka hivi, maana nisije nikakuagizia kitu hutaki.
Ah, mimi usipokula chips sawa, mimi shida yangu ni kuku.
Sasa mimi nisiposhiba si nitaonekana kumalizia.
Ah.
Okay, tu labda tupate na chips.
Soda.
Soda
Ukiwa na soda 23,000.
inakuwa na soda moja kubwa.
Eh, kubwa.
Ile kubwa ya mililita ngapi?
1.25.
Hata tuwezi kumaliza mbona.
Lakini sasa ukinunua hizi nyingine nyingine si inakuwa nani?
2500 mara mbili, 5,000.
5,000. So inaongezeka kidogo.
Inakuwa 24,000.
Au tunee kushinda unabeba.
Si unaruhusiwa kubeba, si ya kwako inakuwa. Au tuchukue bila chips. Ayo, mimi napenda na chips bwana.
Tena chips sio mbaya.
Watakuwa na nani, wana package wanaweza katufungia kama tutavimbiwa sana. Sawa na Sprite.
Yaani umenitangaza je kumuona mtu?
What?
Yaani wewe.
Okay.
Mvaa miwani. Hata wewe ongei kitu.
Kwa kweli sina la kusema.
Jamani, mnamwona wekani hata siwezi kuongea kwenye video. Ngoja ninyamaze.
Unaonekana vizuri. Yeah.
Hi guys. Welcome. Sisi ndio ni pilipili hapa naona.
Sasa Watuweke hivi ni kupiga na picha.
Mbona nitasahau kwenda ibadani mimi jamani.
Tunaenda.
Siku yako na wewe inakuja. Ah, sasa umetumia akili kubwa sana. Hasa kwa nini tukushuka pale boda? Au kujua kituo?
Niko sijui kituo.
Lakini kwa unajua hapo kuna KFC.
Nilikuwa najua. Nilitaka twende ya Mlimani City, baadaye nikaona ya Mlimani City mimi naonaga kama ina watu wengi. Au sipendagi ile na watu naonaga kama wale wanyenyenye wengi sana. Nikia Mlimani City. Ningekuwa tuende kanisani ningekupeleka kule chini. So guys, kwa leo nimefanikiwa kumsurprise. Huyu mama alikuwa anasema huwezi kunisurprise mimi. Nikasema oh my dear, unaongea na mtunzi wa story Musa Banzi. Leo nimeweza kum surprise, hajaamini na hajajua mpaka namfikisha. Na huwezi amini nilianza kurekodi toka nyumbani.
Umerekodi muda gani?
Utaona video ikikamilika. So guys, kwa kuwa tushafika hapa na mmeshaona kwamba nimemsurprise, wacha nile tuendelee na shughuli zingine.